Sasa kwenye pointi kama nilivyosema hapo mwanzo, Tanzania ni nchi ambayo haiongozwi kwa dini, haiongozwi kwa misingi ya dini, ni secular system. Zipo nchi zinazoongozwa kwa dini kama Saudi Arabia, Afghanistan, Vatican City, Yemen na nyingine nyingi. Hawa wanaongozwa na sheria za kidini. Yaani hiyo ndiyo katiba na hiyo ndiyo hukumu. Mambo katika taifa na jamii ndicho kipimo sahihi cha hukumu mbele ya wanadamu na hata mbele za Mwenyezi Mungu kwa nchi hizo. Lakini Tanzania ni secular system. Kuna nchi ambazo zinaitwa theocracy. Theocracy ndio hizo nchi ambazo nimesema kwamba zinaongozwa kwa misingi ya dini. Tanzania kuna dini nyingi sana na imani tofauti tofauti, lakini zipo dini kuu mbili ambazo ni Waislamu na Wakristo. Nakuja sasa kwenye maana sasa ya kitu ambacho nakwenda kukizungumzia. Wanasema kwamba dini hizi mbili watu ni wengi kutokana na takwimu ambazo zimechukuliwa miaka ya nyuma, lakini serikali yetu kwa sababu inataka kujenga umoja na mshikamano bila kufanya hawa wajione kwamba ni bora kuliko wengine, takwimu za kidini kwa sasa hivi kwa serikali hazina mashiko sana, kwa sababu mwisho wa siku zitaleta mgawanyo, na ndio maana serikali haijawekeza katika eneo hilo. Lakini Wakristo na Waislamu ni watu ambao tunapakana hata katika viwanja, iwe kwenye high density, iwe kwenye low density, tunaishi kwa pamoja. Lakini Wakristo na Waislamu ni watu ambao tumeoleana. Unakuta Muislamu kamuoa Mkristo, Mkristo kamuoa Muislamu. Hayo ndio maisha yetu, na hayo ndio maisha ambayo yanayokuwa hapa Tanzania na yanatujenga umoja. Na hata miji jinsi inavyokuwa haikui kidini, inakuwa kitanzania. Nataka nieleweke katika eneo hilo. Inakuwa kiumoja. Unakuta unatoka hatua moja unakanyaga kwenye eneo la Muislamu, unakanyaga kwenye eneo la Mkristo. Hayo ndio maisha ambayo tunafanya nini? Tunaishi. Unaona bwana? Na tumeheshimiana kwa miaka yote kupitia tamaduni zetu, japo zipo tamaduni ambazo zinatofautisha kwamba hawa ni Waislamu. Vitu gani vimetofautisha? Matamshi ya lugha, vyakula, nyimbo na vitu kama hivyo. Lakini vitu hivyo havijatutoa katika reli ya umoja na mshikamano, kwa sababu ni vitu ambavyo tumevirisi kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa watangulizi wetu. Mwalimu Julius Nyerere pia aliweza kulishikia sana hili leo kwamba tusitenganishwe na dini, tusitenganishwe na kitu chochote kile, tuwe wamoja. Na walikuwa wakali na walikuwa wanakemea katika eneo hilo. Kwa hiyo tusidhani tu kwamba amani tulio nayo Tanzania ni kama tunu tu ambayo imeshuka, ina misingi na mizizi yake, lakini mizizi na misingi ni kupitia wazazi wetu na watangulizi wetu. Lakini pia hata katika kupigania uhuru, Wakristo na Waislamu walikuwa ni watu wamoja, wameshikamana, hawakuwa wanabaguana kwamba hapa tunapigania hawa ni Waislamu. Walikuwa wamoja, tumemoja mpaka tumepata uhuru, hatukuwa na nani. Sasa niseme nini sasa? Nataka kusema umeanzisha chokochoko za kidini kupitia Channel 2, Azam 2, ambayo inarusha vipindi kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Nitakwenda kuzungumza huko mbele. Wakristo na Waislamu wana ishara zao au wana simbo kuu ambazo zinawatambulisha. Japo simbo hizi haziongei wala hazina maneno, lakini zinaheshimika. Nataka nieleweke katika eneo hilo. Tunaziheshimu hizo ishara au hizo alama zinazotambulisha, na hii inatuwezesha sisi kumtambua huyu ni nani, huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Na ndio maana hata unakuta kuna askari magereza, kuna askari polisi, kuna trafiki, wana mavazi yao. Kuna vitu ambavyo vinatofautisha. Kwa hiyo Wakristo na Waislamu tunatofautishwa na vitu nakwenda kuvizungumzia sasa. Nisikilize kwa makini. Waislamu simbo yao kubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio Uislamu wenyewe, na huwezi kumchora wala kumchezea kwa namna yoyote ile, iwe kwa michezo ya kuigiza au vyovyote vile, kutokana na heshima aliyoibeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumchora mtume vikatuni ni kufedhehesha Uislamu, ni kuwatukana wale wanaomwamini, ni kuwafedhehesha na kuwadharau wale ambao wanamwamini. Nataka nieleweke katika eneo hilo. Na linapotokea suala kwamba Mtume Muhammad amechora kikatuni, Waislamu huwa hawakai kimya. Wataamka nzima, wataambatana, watasimama wima kuhakikisha kwamba haki yao inapatikana, na yule mtu ambaye pengine amefanya hilo jambo anashughulikiwa mara moja. Nataka nieleweke katika eneo hilo. Hawakai kimya wala hawatulii wala hawasemi kwamba acha subra, subra inakuja, ngoja tuache tu, tunyamaze tu. Kuna baadhi ya Wakristo wanaamini kwamba kukaa kimya au maombi peke yake yanaweza kubadilisha ulimwengu. Nataka nikwambie hakuna mtu ambaye alikuwa anaomba kama Yesu Kristo.
Kuna mahali ambapo Yesu Kristo aliomba mpaka akabadilika sura, akawa anang'aa, akawa mwekundu, akawa kama anatoka machozi ya damu. Lakini aliposhuka mlimani aliweza kwenda kuhubiria. Aliamini kwamba neno lina nguvu, neno lina nguvu kuliko kitu kingine chochote. Neno lina uwezo wa kubadilisha ulimwengu. Maombi ni sehemu ya kuichukua nguvu ya Mungu ili uweze ukaitumia. Naomba tuelewane katika eneo hilo. Ninajua kuna watu ambao watanipinga katika eneo hili, lakini maombi na kufunga ni kuitafuta nguvu ya Mungu. Na ndio maana Yesu alipotoka mlimani aliweza kuyashinda majaribu ya mwovu Ibilisi Shetani, kwa sababu alikuwa ameibeba nguvu. Lakini hakukaa kimya, alimjibu Shetani kwamba ondoka, kwa maana imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ndugu yangu unaamini kwamba maombi peke yake, kunyamaza kimya bila kusema, tunaweza kubadilisha ulimwengu, tunaweza kuibadilisha Tanzania, hapana. Na ndio maana hata serikali pale ambapo imefanya mambo fulani haikai kimya, inasema kwamba tumejenga barabara, tumejenga hospitali, tumefanya hiki na kile ili kuweza kubadilisha ulimwengu na kujenga imani kwa watu. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, wewe unayeamini kwamba maombi peke yake, kukaa kimya peke yake kunaweza kuibadilisha nchi, kunaweza kuleta amani, haitoshi peke yake. Maombi ni sehemu, mfungo ni sehemu ya kuichukua nguvu ya Mungu kuweza kukabiliana na mambo ambayo yako mbele yako au yako mbele yetu. Na ndio maana Yesu Kristo alisema kwamba mambo haya hayawezekani ila bila kufunga na kuomba, lakini ukishaomba unatakiwa. Kwa hiyo mtu asije akanishangaa mimi tena, mtu ambaye atanishangaa mimi nitamshangaa zaidi, sababu wapo watu ambao hawataki kusikia timu zao za mpira zinasemwa vibaya, wako tayari hata kujidhuru, wako tayari. Wapo watu ambao kwa vyama vyao vya siasa wako tayari hata kuwapiga watu ngwara, wako tayari hata kupigana na watu. Kwa hiyo ukinishangaa mimi ambaye ninasimama hapa kwa ajili ya kuitetea haki, nitakushangaa wewe mara mia. Bwana Yesu asifiwe sana.